بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1443, katika darsa ya risala 10 asbab linshirah as-sadr لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tufikia sababu الرابع, sababu ya nne miongoni mwa sababu zinazopelekea Muislamu kupata utulivu katika moyo wake, al-inabatu ila Allah wa husnul iqbali alayhi, Kutubia na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuelekea kwa uzuri kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Inaba ni mtu kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya amali njema. Qala fi min asbab inshirah as-sadri al-inabatu ila Allah azza wa jalla wa husnu al-iqbali alayhi subhanahu wa ta'ala والتلذذ بعبادته وطاعته عز وجل. Miongoni mwa sababu za kupata ukunjufu katika kifua na utulivu wa moyo ni kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa tauba na kuelekea vizuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kustarehe katika ibada na taa, ikawa muabudu Allah subhanahu wa ta'ala kiasi cha kuwa ile ibada waihisi kuwa ni ladha katika moyo wako. Fa inna at-ta'ata wal ibadata rahatul qulub, jambo la taa na ibada ni starehe na raha katika nyoyo za watu. Wa unsun nufus, ni pumbao la nafsi. Wa qurratul uyun, ni furaha katika macho ya wale wanaomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Imana ibada huwapumbaza macho yao. Wa saadatu sudur, ni saada na furaha pia katika vifua vyao. قال العلامة ابن القيم رحمه الله: الإنابة إلى الله سبحانه وتعالى ومحبته بكل القلب والإقبال عليه والتنعم بعبادته، فلا شيء أشرح لصدر العبد من ذلك. ابن القيم رحمه الله تعالى سيما kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kutubia na kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala kwa moyo wako wote, ikawa utatanguliza anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kile ambacho nafsi yako yapenda, na kuelekea kwa Allah na kuneemeka na kustarehe na ibada. Hakuna kinachokunjua kifua na kumpa utulivu wa moyo mja kama jambo hilo. Hata innahu la yaqulu ahyanan, mpaka yaweza kufikia wakati kwa ile raha anayoihisi mja katika moyo wake, wakati mwingine husema in kuntu fil jannati fi mithli hadhihi alhalati fa inni idhan fi 'aishin tayyib, ikiwa katika janna nitakuwa katika hali kama hii ya furaha na raha na utulivu katika moyo, basi nitakuwa na maisha mazuri mno. Sasa hiyo ni hapa duniani, bimaana Ni kama ameingia katika pepo ya hii dunia. Na pepo ya hii dunia ni ule utulivu wa moyo anaoupata mja kwa kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala mithalu dhalika as-salah, kam fiha min qurrati aynin wa rahati balin wa sukunin liqalbi almu'min. Chukulia mfano wa ibada ya sala, namna gani ndani yake kuna pumbao la macho na raha anaoipata mja katika nafsi yake na utulivu wa moyo anaopata katika sala. Hatta qala nabiyuna sallallahu alayhi wasallam, qum ya Bilal faarihna bis-salah, simama ewe Bilal, tupe raha kwa hiyo sala, yani qimu sala ili tuipate ile raha. Jambo ambalo ya kusikitisha wengi katika watu wamelikosa, ile raha ambayo mu'min aipata katika ibada yake ya sala. وفي الحديث الآخر جعلت قرة عيني في الصلاة. Mtume صلى الله عليه وسلم asema imejaliwa pumbao la macho yangu katika swala. Na miongoni mwa siri za kustarehe katika swala yako ya faradhi, jaribu kujisukuma sana katika kuswali swala za sunna. Ukikithirisha kuswali swala za sunna au ukawadhib katika zile sunna rawatib za kablia na baadia, hautapata uzito wote katika kuiswali swala yako ya faradhi, bali itakuwa ni furaha kabisa, sababu kabla ya kuingia katika ile swala uliipokelea na ibada ya swala, kuonyesha ile hirs ambayo unayo kwa ajili ya ile ibada ya swala, kisha ikiongezeka na swala ya faradhi, na baadaye pengine kuna baadia, kwa mfano katika zile swala ambazo zina baadia, ule utulivu ambao mje yopata katika moyo ni wa ajabu sana katika ibada ya swala, ambao wengi katika watu leo wameukosa. Wacha wale wasioswali, tuzungumzia wale wanaoswali. Kuna watu waswali kana kwamba ataka kuondoa mzigo katika mongo yake, bimaana amuona yule anayemswalisha kama ni imam ana uzito kwake yeye, ikiwa kidogo ile swala itachelewa. Na ili halitakani kupatikana kwa Muislamu. Ni kweli haitakani ile swala irefushwe kupita mipaka, lakini sisi tuzungumzia swala za kawaida tu. Pia mtu apata dhiki katika moyo wake kwa sababu aiona ile swala ni ndefu. Ili kutafuta dawa ya hili jambo, jipinde sana katika kuswali sunanur rawatib. Allah atakuhifadhia faradhi yako biidhnihi subhanahu wa ta'ala. قال العلامة ابن القيم رحمه الله وهو يعدد أعمال الأبرار. العلامة ابن القيم رحمه الله akiwataja a'mal za watu wema katika kitabu chake Mati' Jiddan Tariqul Hijratain, kataja ibada za watu wema, bali ni kama hapa yuwataja mpangilio wa maisha ya Muislamu anavyotakikana kuupangilia maisha yake. Qala fa awwalu ma yastayqidhu ahaduhum min manamihi yasbiqu ila qalbihi alqiyam ila alwudu'i was-salati kama amarahu Allah. Asubuhi anapoamka alfajiri kutoka katika usingizi wake, jambo la kwanza kabisa linalokuja katika moyo wake ni kusimama atawadhi, ajiandae kwa ajili ya swala ili aiswali kama alivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala fa idha adda fardha waqtihi ishtaghala bitilawati wal adhkari ila hini tatlu'u ash-shams.
Na kama nilivyotaja hapa, ni kama Ibn al-Qayyim akutajia mpangilio ambao watakikana uishi nao Muislamu katika maisha yako. Asema anapotekeleza ibada yake au faradhi yake wakati ule, ajishughulisha na kusoma Qur'an na kuleta adhkar mpaka jua litakapochomoza. Na hapa anapokusudia ni wakati wa ishraq, ambao ndio wakati wa mwanzo wa salatu duha. Fayarka'u duha, kisha swali rakaa mbili za duha. Qala thumma dhahaba ila ma aqamahu Allah fihi min al-asbab. Kwa hapa aenda katika kutafuta riziki yake, atembea katika hii ardhi na kutafuta riziki yake, zile asbab Allah alizozijalia za riziki akazifanya. فإذا حضر فرض الظهر بادر إلى التطهر والسعي إلى الصف الأول من المسجد. Ikihudhuria faradhi ya dhuhuri, awacha kila shughuli yake, akimbilia katika kujitahirisha na kukimbilia safu ya kwanza msikitini. Bila shaka anayekimbilia safu ya kwanza ni kuwa huyu ameshughulishwa kabla ya adhana na ibada ya swala, sababu anayesubiri adhana mpaka kujitayarisha kuacha shughuli yake mpaka kuja msikitini, huyu pengine ataipata swala tayari aanze kuswaliwa. Lakini huyu amejishughulisha kabla ya adhana, akajitahirisha, kujiweka tayari. Adhana ikiadhiniwa, imma yuko njiani elekea msikitini ama tayari yuko msikitini, safu ya kwanza. Pengine aswali sunna za qablia. Qala faadda faridhatahu kama umira, kisha akatekeleza faradhi yake kama alivyoamrishwa. Mukammilan laha bisharaitiha wa arkaniha wa sunaniha wa haqaiqiha albatina, akamilishe masharti ya ile swala na nguzo zake na sunna zake na yale yaliyomo ndani ya swala, uhakika wa swala ndani ya moyo wake, na khushu', kuwa na khushu' walmuraqaba, na kuhisi kuwa Allah amuona wakati akifanya ile ibada, walhudhuri baina yadi ar-rabb jalla fi ulah, na moyo wake wahudhuria mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. فينصرف من الصلاة وقد أثرت في قلبه وبدنه وسائر أحواله آثارا تبدو على صفحاته ولسانه وجوارحه. Aondoka katika ile swala ikiwa ile swala imemwathiri katika moyo wake na mwili wake na ahwali zake zote, kuathiri ambako kwaonekana katika sura yake, ile nuru ya ibada ya sala aliyotekeleza waiona katika sura yake na katika ulimi wake na viungo vyake. Hutamuona akizungumza mambo ya uongo hata katika mambo yake ya kidunia, wala hutamuona akifanya vitendo vya uovu, kwa sababu swala yake yamzuia kutokana na uchafu na uovu. Wayajidu thamarataha fi qalbihi, na huyu atapata matunda ile swala katika moyo wake. Min al-inabati ila dari al-khulud, katika kurejelea na kuelekea katika nyumba ya milele ambayo ni akhirah. Watajafi an dari al-ghurur, na kuwa na ususuavu na nyumba hii yenye kuwaghuri wengi katika watu, bimaana kuwa na zuhud na kuipa mgongo dunia. Wa qillati at-takalubi wal hirsi ala ad-dunya wa ajiliha, na kutoipigia makamama hii dunia na kuwa na pupa na dunia sana, jambo ambalo ni la haraka litaisha. Qad nahathu salatuhu 'anil fahsha'i wal munkar, sala yake imemkataza yeye kutokamana na uchafu na mambo mabaya. Wahabbabat ilayhi liqa Allah, na sala yake ikampendezea yeye kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wanafarathu min kulli qati'in yaqta'uhu 'anillah, na kumweka mbali na kumkimbiza na kila ambacho kitamzuia yeye kutokamana na kufika kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa na karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo katika asbab zinazompelekea mja Kupata utulivu wa moyo, al-inabatu ila Allah wa husnul iqbali alayhi. Asababu al-khamis, sababu ya tano, qala dawamu dhikri Allah azza wa jalla, kudumu katika kumtaja Allah azza wa jalla. Qala الشيخ حفظه الله تعالى: إن مداومة العبد على ذكر الله سبحانه وتعالى من أعظم الأسباب لنيل طمأنينة القلب. Hakika mja kudumu katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni miongoni mwa sababu kubwa zinazompelekea mja kupata utulivu wa moyo, kadhalika warahati nafs, na kupata raha katika nafsi yake, wazawali alhammi walgham, na kumuondolea dhiki, mawazo na wasiwasi na dhiki, akawa afikiria mustakbal utakuwaje, akapata dhiki, kuna jambo la mtia wasiwasi, haya yote yatamuondokea. Qala bal la tukshafu kurbatun wala tazulu shiddatun illa bidhikrillah, bali majanga hayaondolewi na shida haziondoki kwa mja isipokuwa kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sidqi al-iltijai ilayhi, na kuwa mkweli katika kuelekea na kuegemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. قال الله سبحانه وتعالى: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Wale walioamini na zikatulia nyoyo zao kwa kumkumbuka na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika kwa kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala ndio nyoyo hutulia. فينبغي للعبد الناصح لنفسه أن يكثر من ذكر الله عز وجل. Yampasa mja ambaye ajitakia kheri nafsi yake akithirishe kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi sana. Na Allah subhanahu wa ta'ala jambo hilo ameliamrisha na kulisisitiza sana. Kwa hivyo fi ahwalihi kulliha, katika hali zake zote akithirishe kumtaja sana Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Allah subhanahu wa ta'ala akihimiza hilo asema, enyi mlioamini mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, umsabbih Allah asubuhi na jioni, kwa wingi mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika kila ahwali ulizonazo watakikana ukithirishe kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni jambo au jambo la dhikr ni jambo sahali sana, pamoja na kuwa ukitaka kujua kuwa ni mpaka taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala kufanya amal, angalia jambo la dhikr. Pamoja na wepesi wake, wengi katika watu ibada kama hii hawaifanyi. La si hivyo, kitu gani ambacho chamzuia mtu kusema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah na nyinginezo katika adhkar? Kuna kipi kizito kwa yeye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa utakuta kuwa hili jambo na wepesi wake wengi katika watu hawalifanyi, na ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala hakukuwafikisha katika hili, huwezi kukithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ni umuombe Allah subhanahu wa ta'ala al-i'ana, na ndio katika dua ya Mtume sallam, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Umuomba Allah akusaidie wewe ili uweze kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala.
Sababu hili jambo lataka i'ana min Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio kaona mja kila wakati amtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio hawa akiamka tu usingizini, kitu cha kwanza amkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Tuweza kushangaa hizi adhkar za istiqadh min an-nawm, vipi mtu yasema? Mtu kitu cha kwanza kisimama, wengine akimbilia hili, mwingine akimbilia lile, lakini yule anayemtaja kwa wingi Allah, kitu cha kwanza kabisa akiamka usingizini, alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur, ama la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa qadir, alhamdulillah, subhanallah, la ilaha illallah, Allahu akbar, allahumma ighfir li, kama alivyotuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hili halipati isipokuwa yule anayekithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa dhiddu dhikri alghaflatu, kinyume na kumkumbuka Allah ni mtu kuwa katika ghafla. Wa hiya dhulmatun takunu fil qalb, na hiki ni kiza huwa katika moyo wa mwanadamu. Wa wahshatun takunu fi sadr, jambo hili humtia dhiki na kuhisi upweke ndani ya moyo wa mja. Wanakadun yakunu fil aish, kadhalika ni dhiki na tabu ambayo hupatikana katika maisha ya mja, kuwa katika ghafla. ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت. Mfano wa yule anayemtaja Mola wake mlezi na yule asiyemtaja na kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala ni mfano wa aliye hai na maiti. Ikiwa ushaona maiti namna anavyokuwa na wajua aliyekuwa hai vile huwa, alhamdulillah, basi ndiyo hiyo tofauti baina ya yule anayemtaja Allah subhanahu wa ta'ala na yule asiyemtaja Allah subhanahu wa ta'ala. فالذكر قرة عين للذاكر وراحة لباله وأجر وافر مضاعف يلقاه يوم القيامة. Kumtaja Allah ni pumbao la macho kwa yule anayemtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na ni raha katika akili yake na moyo wake, na ni ajri kubwa ataikuta siku ya kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. وفيه من العوائد الحميدة والمنافع العديدة التي تعود على العبد في الدنيا والآخرة. Kuna mambo mazuri yanayomrudia yule anayemtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna manufaa mengi yanayomrudia yule mja anayemtaja Allah hapa duniani na kesho akhira. Wa amma al-ghaflatu fawahshatun fi sadr, ama mtu kuwa katika ghafla asiuhisi upweke katika moyo wake, hana raha. Wastijlabun lilhumumi walghumum, na humtia dhiki na ham, akawa hana raha mja kama yule. Sababu huu moyo Allah ameuumba subhanahu wa ta'ala haupati raha mpaka urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, haupati raha mpaka urudi kwa Allah, kwa sababu ndiyo sababu ya kuumba huyu mja. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ukitoka nje ya ibada lazima utaishi na dhiki sana, utapata dhiki katika moyo wako. وقد فصل الإمام ابن القيم رحمه الله تعالى في مقدمة كتابه الوابل الصيب. Na kitabu kizuri sana, si kikubwa, naweza kusema ni juu ya talib ilmu asikose kitabu hiki katika maktaba yake. Kitabu mufid jiddan. Na Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah ana taaliq juu ya kitabu, audio amesomesha kitabu. Kitabu kizuri sana na chapatikana kwa wingi tu. Alwabil as-Sayyib للإمام ابن القيم رحمة الله تعالى عليه. قال: وقد فصل الإمام ابن القيم في مقدمة كتابه الوابل الصيب فوائد الذكر. Katika utangulizi wa kile kitabu ametaja al-Imam Ibn al-Qayyim faida za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dhakara anna lidhikri 100 faida, kisha kataja kuwa katika dhikri, katika kumtaja Allah kuna faida 100.
Wa'addada minha ma yazidu ala 70 faida, kisha akataja zaidi ya faida 70 katika hizo 100. Hizo fawaid ukiziona pengine huweza kukutia himma katika kukithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Waweza kupitia kitabu ukaangalia zile faida nyingi zinazopatikana katika dhikr. Qala wa dhikru Allah azza wa jalla huwa khairu ma shughilat bihi al-awqat, kibora ambacho utashughulisha nacho wakati wako ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mtu asipate muda ana faragha akasema wacha niuue wakati. Wewe wakati huwezi kuua, utakufa wewe. Jumatatu itabakia vile vile hata wewe ukiondoka. Jumapili itabakia vile vile, hakuna kitu utafanya. Wewe ndio wapoteza umri wako. Kuna baadhi ya watu la kusikitisha, haswa haswa katika mwezi wa Ramadhani, ndio mwezi ambao wameuweka kwa ajili ya kupoteza umri na muda. Pengine waweza kuona katika miezi mingine yote hakuna karata, hakuna keram, hakuna draft, hakuna chochote mchezo. Lakini ikiingia mwezi wa Ramadhani ndiyo michezo yote itafufuliwa. Hata wale ambao hawendi kuvua eti katika mwezi wa Ramadhani wenda kuvua samaki baharini. Hajui kuvua, enda kila siku akosa samaki, akirudi nyumbani nini? Ati apoteza ule muda uishe. Wewe wapoteza umri wako, wapoteza umri wako bure. Sasa ule ndio muda ulikuwa uutumie zaidi katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wewe upoteze. Usipate muda wa faragha ukasema wacha mimi nikacheze PlayStation, sijui tuko gani, ndio muda uende. La wallah, utajuta kwa umri wako unaopoteza kwa ajili ya upuzi. Sasa ule muda ule, kamata msahafu wako, soma. Kaa kando muombe Allah, kaa kando mtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Huna kitu cha kufanya, mtaje Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Qala وذكر الله عز وجل هو خير ما شغلت به الأوقات وصرفت فيه الأنفاس. Hakuna cha kheri na bora mtu kumaliza pumzi zake ndani yake kama kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wa umdiyat fihi saat, kibora ambacho hupitishiwa muda. Kwa ikiwa unataka kusema kuwa wacha mpitishe muda, basi upitishe muda wako katika nini? Kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kuisoma Qur'an, kumswalia Mtume sallam na nyinginezo katika adhkara. Bihi tatma'innu qulubul mu'minin, kwa kumtaja Allah ndio waumini hupata utulivu wa moyo. Wataskunu nufusuhum, na nafsi zao hupata utulivu na sakina. Waya'dhumu yaqinuhum, yarhamkallah, wayazdadu imanuhum, na yaqini yao huzidi katika nyoyo zao na imani yao huzidi. Wa huwa unwanu saada, kiini cha saada na furaha ya maisha ya dunia na akhira ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa sabilu al-falah fi ad-dunya wal akhirah, ndio njia ya kufaulu hapa duniani na kesho akhira. Bal inna kulla khairin wa sa'adatin wa unsin wa rahatin wa tuma'ninatin fi ad-dunya wal akhirah mutawaqqifun ala tahqiqi dhikri Allah azza wa jalla. Maneno makubwa sana. Bali hakika kila khairi na kila saada na furaha na mtu kuhisi pumbao na raha ya nafsi yake na utulivu wa moyo hapa duniani na kesho akhira kumesimama katika kuhakiki kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa hili jambo halipo, basi wallahi haiwezekani wewe kupata furaha katika hii dunia wala akhira. ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون. Ukawacha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, basi jaza min jinsi al-amal, utajaliwa mwenzako ni sheitani, ndio atakuwa na wewe, ndio mwenzako unayetembea naye.
Na Allah subhanahu wa ta'ala sema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Ukaupuuza utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, ukasahau kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, utapata maisha ya dhiki, si hapa duniani tu. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma fi dunya wal akhirah. Kwa ni jambo muhimu sana hili, na watu watakana wakumbushane sana kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Bali kila ibada katika ibada alizoziamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, ukichungulia ndani yake utakuta kuwa imeamrishwa kwa sababu ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kila ibada, hata ibada ya sala, Allah subhanahu wa ta'ala amwamrisha mtume wake Musa alayhi salatu wassalam na kumwambia wa aqimis salata lidhikri. Hii sala hii imewekwa kwa sababu ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Bali katika kila ibada iliyo bora kabisa ni ile ambayo ndani yake umemtaja kwa wingi zaidi Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ni haji, iwe ni somo, iwe ni ibada yote. Qala wa huwa ruhul qulubi wa hayatuha. Dhikrullah, kumtaja Allah ndiyo roho ya hizi nyoyo na uhai wake, wa sababu namaiha wa quwwatiha, na ndiyo sababu ya kukua huu moyo, ndio sababu ya kuwa na nguvu huu moyo. Wayatarattabu alayhi min al-ujuri al-azima, na kuna malipo makubwa mbele ya Allah kwa kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala. Wal khairati al-amimati fi dunya wal akhirah, na khairi zenye kuenea hapa duniani na kesho akhira. Ma la yuhsi addahu illa Allah azza wa jalla, hakuna anayejua idadi ya ajri anayoipata mja kwa kumtaja Allah isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. ولهذا قال الله عز وجل لنبيه صلى الله عليه وسلم، الله سبحانه وتعالى أمنبيا متومي wake صلى الله عليه وسلم، ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون، na sisi tunajua kwa hakika kuwa wewe kifua chako kinaona dhiki kwa hayo wanaoyasema. Kufaru Quraish walikuwa wakimtuhumu Mtume sallam kwa mambo mengi ambao wajua wao ni uongo, wakimuita mshairi, mwenda wazimu, mchawi, kahin, kadhab, kadha, kila aina ya tuhuma wakamtupia. Kama vile leo pia watu wa batil utaona wakiwatuhumu watu wa haki na kila aina ya tuhuma ambazo wao wenyewe wajua si kweli, khiana, sijui vitu gani, utaambiwa kila maneno, mambo ambayo yatia dhiki katika moyo na kifua cha Muislamu. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah sema walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun, sisi twajua hakika kuwa wewe kifua chako kinaona dhiki kwa hayo wanaoyasema. Dawa yake nini? Qala fasabbih bihamdi rabbika wa kum minas sajidin, basi mtakase Mola wako kwa kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na uwe katika wale wanaomsujudia. قال العلامة السعدي رحمه الله، أي أكثر من ذكر الله وتسبيحه وتحميده والصلاة. كثيريش كمتاج الله سبحانه وتعالى، كثيريش كمسبح الله سبحانه وتعالى، نكم حميدي الله سبحانه وتعالى، نكصالي. فإن ذلك يوسع الصدر، kwani kufanya hivyo hukunjua kifua, wayashrahuhu wayuinuka ala umurika. Kwa hiyo humfungua mtu kifua chake akapata utulivu wa moyo na humsaidia katika mambo yake. Kwa pindi unapoona kuwa watu wa dhiki, mfano na watu wa batil, kwa tuhuma ambazo si za kweli na maneno ya kutia dhiki, kimbilia katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Mtume sallam jambo linapomtia dhiki alikuwa akikimbilia katika ibada ya sala, fazaa ila sala, ikawa ni sababu yeye kupata utulivu wa moyo. Kwa sababu ya tano, dawamu dhikrillahi azza wa jalla, kudumu katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala.
نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.